Sasa hivi. Dada samahani. Nilikuwa kuna jambo kidogo nataka unisaidie na kuuliza. Kuna mama mmoja aitwa Mama Sabrina alinielekeza namuulizia, wakati ananielekeza wakaambia kuna kibao kimeandikwa Wino Garage, ukifika hapo muulizie mtu yote unafika kwake. Sasa nikaona si vyema kwa sababu nyinyi watu wa gengeni gengeni wa Mbeya mnajua wateja wenu kila siku. Najua wewe utakuwa unapajua kwa Mama Sabrina, namuulizia huyu mama.
Jaja shilingi 200, vitunguu shilingi 100, bali bao ya jana shilingi 50, ila ya niloleta leo nauza shilingi 100.
No, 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 no.
Wewe acha kujizima data. Huyu mama mimi namdai, yani kama nafaulu, yani hata 5,000 mimi nakupa. Sasa ona mama masuala mimi nyanya vitu gani wewe mimi namdai huyu Mama Sabrina. Mimi najua.
Kabeji nusu kipande misiuzi nauza zima 1500.
Msiba. Wewe dada sikiliza, acha ushashambe. Alafu sio kama moto umewasha sasa hivi, alafu umekuja kuzimwa tena. Wewe mnala wako uko wapi? Msanga au uko Kigoma? Sikiliza nikwambie, namuulizia Mama Sabrina, kama ningekuwa nataka hizi nyanya zako si vitu gani muda wote sinishanunua nishaondoka. Huyu mama mimi namdai, kama ndo ananipa nakupa hata 5,000. Wewe unaniambia sijui masuala nyanya kabichi.
Maembe hayapaswa ya juisi, ila ukiyavutika baada ya siku 2 yanakuwa tayari yameshaiva, yanakuwa safi kwa juisi.
Wewe dada wewe, nakuuliza tena swali la pili, mnala wako uko wapi? Msanga Kigoma? Mimi niko naye Mwananyamala, nakwambiaje, naulizia Mama Sabrina, unajizima data. Au basi tumia hata wifi basi, maana unajitia uchachambo usio nao kwenye akili.
Nilikuwa sijakuelewa, sasa hivi ndo nimekusikia. Jaja za kachumbari shida zimeniishia, zilikuwa ipo asubuhi.
Samahani bwana, naomba mara moja hapo. Kuna kitu nataka nikuulize bwana. Wewe dada sikia, wewe endelea kujizima data, afu mimi naenda kuiwashia mbele. Sasa wewe mama mimi namdai na nikipata narudia hapa sasa nakuja kununua huku uzi wako. Achana mimi wewe, mimi nauza vitu vya maana.
Aya, basi shilingi 500 labda shida jamani, siku hizi wanaume wanatumwa magengeni na wake zao. Hivi wanawake wamekuwa na tabia gani za ajabu ajabu?